Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya. Leo nataka nikupe namna ya kuweza kutibu uchawi kwa haraka. Uchawi umeenea dunia mzima na kila mtu anaringa na anajigamba kwa sababu yeye ni mchawi. Na endapo ndugu yangu huna kinga, basi wanakuchezea sana. Sawa, ni vizuri utafute kinga, usitembee tembee bila kinga. Sawa, kinga ni muhimu katika maisha yako. Sawa, kwa sababu kinga ni muhimu hata kuliko tiba. Sawa, sasa mimi nakwambia kama sasa umesharogwa ukarogeka, sawa, yaani umerogwa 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 sana, sasa fanya hii njia, utakuja kunikumbuka. Andika Suratul Buruj kwenye Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Buruji, wasamai dhatil buruji wal yaumil maw'ud wa shahidin wa mashhud, mpaka mwisho. Sawa, mwisho kabisa, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Andika hapo mpaka mwisho. Baada ya kuandika hivyo, huyo kuku sawa, utafanyaje? Utatafuta kuku mweusi. Baada ya kumpata huyo kuku mweusi, huyo kuku mchinje. Sawa, baada ya kumchinja, sawa, utafanyaje? Utachukua ile karatasi utaweka katika maji, yale maji utaweka katika hiyo nyama ya kuku, ndio utapikia chakula. Huyo kuku utampika vizuri. Baada ya kumpika, ndugu yangu Muislamu, utamchukua huo mchuzi na hiyo kuku, nyama ya kuku, mpe ale mgonjwa wako. Atakapokula uchawi wote aliofanyiwa, basi utakwisha, utakuwa umebatulika hivyo. Baada ya kubatulika hivyo, wewe utakachokifanya wewe kama mtabibu ambaye unamtibu huyo mgonjwa wako, akimaliza kula, unachukua ile mifupa aliyokula unakwenda kuitupa mtoni, au unakwenda kuitupa jalalani, au unakwenda kuizika katika shimo kubwa au sehemu ya porini huko. Ndugu yangu, utakuja kunikumbuka. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.